Amini tumekukabidhi hela zetu ofisini, mwenyekiti umeenda kula hela, alafu unatukimbia.
Anakimbia.
Sisi tunataka utupe hela zetu.
Hataki kesi, tunataka mahakamani, tunataka hela.
Hatutaki kesi za wewe, tupe hela zetu mwenyekiti. Wewe kama mwenyekiti wa serikali, kwa nini unakula hela zetu?
Kwa nini unakuwa sio mwaminifu?
Huyo mwenyekiti.
Mwandishi huyu mwenyekiti wa serikali za mitaa, tumepeleka pesa zetu, amekula amekimbia.
Anakimbia mpaka nyumba, anakimbia, sisi tunatoka kumtafuta.
Anakimbia, mpangaji kaenda kulipa hela ofisini kwake.
Anakwambia viache hapa hapa, hapo anakimbia nazo.
Tukaziacha ofisini, tukategemea kwamba tunapomalizana kodi na mpangaji atatupa hela zetu. Amekimbia, ana wiki nzima, ame reject calls zote, ametu blacklist.
Anakimbia.
Tunashukuru Mungu, mheshimiwa diwani yuko hapa, tunashukuru Mungu.
Na alikuwa anapita tu.
Alikuwa anapita kama bahati, hela ya mtu hailiwi bure. Kwa hiyo tumemkamata mwenyekiti. Kwa hiyo sisi hatumwachii mwenyekiti mpaka atupe hela zetu.
Sasa hatutaki kesi, tunataka hela.
Atupe hela zetu mwenyekiti.
Mwenyekiti wa chama gani huyo?
Huyu mwenyekiti CCM.
CCM.
CCM kata ya Kijitonyama pale.
CCM huyu. CCM huyu.
Huyu diwani wa chama gani?
CCM.
Diwani
Ah, diwani wa Chadema.
Wa Chadema.
Chadema.
Mimi naona huyu hao ndio wenyewe.
Ndio huyu ndo angekuwa anafaa huyu sasa.
Huyu ndio diwani sasa ndio chama chetu pinzani. Kwa nini unanidhalilisha CCM? Mimi ni CCM lakini unanidhalilisha mwenyekiti.
Na mimi hao ndo hawafai hao CCM wachafu.
Sasa mnatudhalilisha CCM wote tunaonekana wabovu kwa sababu gani? Kwa ajili yako wewe mwenyekiti. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kijitonyama, kata ya wapi? Ya Makuburi, sijui ya Kijitonyama.
Kijitonyama hivyo hivyo.
Kijitonyama.
Sasa Kijitonyama
Tumeenda kuandikishana na mpangaji pale, tupeane hela kwa mwenyekiti ili iwe njia rahisi sana. Lakini tumeacha hela pale kwa mwenyekiti, ndugu mwandishi, mwenyekiti amekula hela zote.
amekula.
Na anakimbia.
Kama mwenyekiti amekimbia na ame-blacklist call zote, ofisini hajasaini toka juzi.
Twende ofisini hataki.
Tunafika ofisini kuanzia asubuhi hafiki pale. Na sio sisi tu waliotudhulumu, amedhulumu watu wengi. Ukipeleka kesi yako pale kama mnapeana malipo, ujue ushaacha hela zako pale ukupati.
Unaambiwa mwendeni polisi.
Naomba niulize swali ndugu mtangazaji.
Eh.
Sasa dada, mbona amekupakata tena?
Hapana, kukaa hivi kaka atanikimbia. Tumemkamata pale na maana nilivyomkalia hivi hawezi kunikimbia. Ni bora nimkalie hivi hivi hawezi kunikimbia, hata mkuu wa mkoa akija mimi nitakaa hivi hivi.
Na bora makamu nani na Makonda alione hili swala.
Makonda.
Mwenyekiti, unasemaje hizi tuhuma?
Makonda alione hili swala. Wengine sisi wajane tumefiwa na ume zetu na wajukuu wengine hawana baba, tunataka tuwalee.
Kwa nini ule hela ya mwananchi?
Kwani ule
Kama ni hela tumelipiana ofisini, kwa nini utie mfukoni kwako na uondoke nayo? Alafu tupe pesa zetu ofisini hujakanyaga? Ni kitu ambacho hakitowezekana ndugu mtangazaji.
unakimbiza sura
Huyu mwenyekiti anaita Philip Komanya, mwenyekiti wa Kijitonyama. Philip Komanya.
tapeli.
Mwenyekiti aka Tapeli.
CCM wa Kijitonyama tapeli. Na kwa nini wamfukuzi?
Mwenyekiti kala hela zetu. Mtendaji mwenyewe analalamika, anasema ni mimi wananidhalilisha. Mtendaji naye pia akatuambia.